Pia wasiache kumwambia mtu mwingine habari ya semina hii kwamba labda huenda kuhudhuria siku ya kwanza au na ya pili, kwamba akienda YouTube atapata masomo yale yote, maana wanaporekodi jioni hapo vijana, alafu usiku wanaingiza YouTube, kwa hiyo ule ujumbe unakaa, anaweza akaupata pale. Lakini kama unakaa hapa Maswa, ni muhimu ukafika ukawa nasi live kabisa, ana kwa ana, tukajifunza pamoja, lakini pia tukafanya pamoja maombi na Mungu anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia niwashukuru ndugu zetu ambao wako nje ya hapa wanaokuwa na ibada la asubuhi, wengi wanashuhudia. Ndugu zetu walioko Dar es Salaam, wengine wapo Kigoma, tunaona komenti zao wanaomshukuru Bwana kwa ajili ya ibada hii, na wanaona wivu kweli kweli kwamba wangelikuwepo karibu, wangetamani kuingia kwenye ibada, yani kanisani live, alafu wanashangaa kuona kuna watu wako Maswa karibu na kanisa hili, alafu hawaendi kwenye ibada, na wanajua kwamba ibada hii za asubuhi kazi yake ni hasa unaanza siku na Bwana, unatembea ndani ya moyo wako una amani, umetafakari ujumbe wa Bwana, umeomba toba, umeomba rehema, umepeleka mahitaji yako, unaenda kazini kwa amani. Kwa hiyo wanaona wivu kwamba mbona watu wa Maswa wako pale lakini wengine hawaendi, wanashangaa. Lakini kwa kweli wanaleta shuhuda kwamba Mungu anawaponya kupitia ibada hizi. Kwa hiyo watie moyo kwamba ibada zinaendelea, hata kama ikiwa na watu 20 au 30 au wangapi, hata kama ni watatu, ibada ya asubuhi hatuwezi kuiacha. Sema amina. Sema amina kwa sauti. Maana kuna watu wanawaza kwamba labda itafika mahali watachoka, maana watu wanaongezeka alafu wanapungua alafu wanaongezeka. Yaani sisi waongezeke wapungue, neno liko pale pale, hatuwezi kuacha. Maana habari ya ibada, habari ya maombi ni habari ya moyo wa mtu, na tulijifunza kwenye semina kwamba Mungu hatafuti watu ili aponye mji, anatafuta mtu. Akipata mtu tu mmoja ambaye ana uwezo wa kuamka asubuhi na kuomba na kuombea mji wake, kwa Mungu ni furaha. Kwa hiyo hatuwezi kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado nikupongeze wewe ambaye unafika hapa kwenye ibada, na tuko wengi kweli, tuko wengi, watu zaidi ya 20 wengi sana. Kwa hiyo tuko wengi sana. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba usivunjike moyo kwamba mbona sijamuona fulani. Na kuna wengine ambao akija akaombewa siku moja akapokea, ndio anaenda jumla. Hajui kwamba alichopokea ili kilindwe, anahitaji adumu kwenye maombi. Hiyo ndio shida ambayo watu wanayo. Yaani akienda kwenye maombi, nina shida mtumishi, alafu kamuombea, alafu anapokea, kishapokea ndio anapotea, anajua nishapata. Kumbe alichopewa ni kidogo sana kuliko ambacho kinakuja. Angeendelea kuwa mcha Mungu angepata vingi zaidi. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba kazi yako sio bure na haina hasara, ina faida. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi shuhuda ni nyingi ambazo tunapokea kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya ibada hizi. Na labda niweke wazi kwamba hii YouTube unatumia hii, hatutumii kwa ajili ya faida yetu, kwa ajili ya faida ya Mungu, ili watu wengine wasikie neno kule mahali waliko. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwepo siku ya jana, tuliendelea na mada yetu ya asubuhi inayosema aibu yako itaondolewa na Bwana na sio na mwanadamu. Aibu yako itaondolewa na Bwana, sio na mwanadamu. Tuliona siku ya kwanza kitabu cha Mwanzo, tulisoma Mwanzo 30, tuliona habari ya Raheli ambaye alikuwa hana watoto na Mungu alimkumbuka akaondoa aibu yake ya kuchekwa. Lakini pia tuliona jana habari ya ndugu yetu Daudi ambaye Mungu alimtumia kuondoa aibu kwa taifa zima la Israeli. Tuliona hiyo jana. Na siku ya leo tuendelee kidogo tena mbele, tutasoma neno la Mungu kitabu cha Maombolezo mlango ule wa 5 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Kitabu cha Maombolezo kiko mbele ya Yeremia, mbele ya nabii Yeremia. Maombolezo mlango wa 5 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, Utazame na kuiona aibu yetu, urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Sema amen. Ndugu zangu, natamani niseme vitu vichache hapa. Kitabu cha Maombolezo kama kilivyo jina lake ni maombolezo ya watu. Ni watu waliomboleza. Kwa nini? Kwa sababu baada ya Yerusalemu kutekwa na Wababeli, halafu wakaachwa ukiwa watu wachache, wengine wakaenda utumwani. Kwa hiyo kule kutekwa na kupigwa ilileta maombolezo, lakini pia aibu kwa taifa la Israeli. Isitoshe, baada ya kutekwa wale wengine waliobakia wachache, wengine walibaki wanawake peke yao na watoto hawana baba. Ndio wanasema tumeachwa kama yatima bila baba. Baba zao waliteswa, wakabaki kwenye aibu watoto, mama zao kama wajane. Baada ya Yerusalemu kuharibiwa na kupigwa na Wababeli, wakabaki kwenye mateso, wakabaki kwenye maombolezo, wakaanza kuomboleza. Lakini bado haitoshi, baada ya kuwa wametekwa sasa, inaonekana kwamba ikaingia tena njaa, na njaa ikaja ikawapiga tena, wakapita kwenye mateso ya kutokuwa na chakula mabaya kabisa. Yote hii kwao ilileta aibu. Halafu haitoshi sasa, wakaona kwamba nyumba zao wakachukua wale waliowateka zikawa za kwao. Halafu haitoshi sasa, maisha yakabadilika. Wale waliowateka, yani wale wa Babeli, wakawatesa Wayahudi, wakaanza kuwauzia maji ya kwao, wananunua kwa fedha, wanalipia kodi maji yao. Yalikuwa ni mateso. Sasa ndipo huyu mwandika kitabu hiki ameanza kwanza kule mwanzo, anaomboleza, wanasikitika. Ameenda pale katikati, anakubali kwamba kweli mateso haya ni kwa ajili ya dhambi zetu, tulimkosea Bwana na yakaruhusu tukatekwa, tunapigwa, ni kweli kwa ajili ya dhambi yetu. Amekumbuka. Sasa pale mwishoni anasema Bwana utukumbuke. Kwa nini anasema utukumbuke? Uje uondoe aibu hii ambayo tumeipata, aibu ya kutekwa, aibu ya kupata mateso, aibu ya kuonewa, aibu ya kunyang'anywa wake zetu, ya kunyang'anywa waume zetu, aibu ya kunyang'anywa nyumba, aibu ya kuuziwa maji, ya kuuziwa kuni, tunanunua maji kwa fedha. Hii ni aibu. Utukumbuke, uiondoe aibu yetu. Kwa nini? Alijua ya kwamba wanadamu hawawezi kuondoa aibu yao, watabaki na mateso yao, watabaki na kuteswa, watabaki na aibu. Wakajua kwamba huyu Mungu ambaye aliruhusu mateso yakaja, ana uwezo pia wa kuondoa mateso haya. Aliyeruhusu aibu ikaja, ana uwezo wa kuondoa aibu yetu. Ndipo wakasema Bwana utukumbuke. Hiyo ndiyo kazi yetu wapendwa. Haijalishi mateso ambayo yamepita yamesababishwa na nini, yamesababishwa na dhambi ni sawa, lakini bado mlango wa toba upo. Yamesababishwa na wanadamu ni sawa, lakini bado uwezo wa kuyaondoa ukimwita Bwana inawezekana. Kwa hiyo ni kazi yako wewe na mimi kumwambia Bwana, tunaomba utukumbuke, uondoe aibu hii. Tunapopita, iwe ni kwenye biashara imetokea aibu, iwe ni kwenye familia imetokea aibu, pengine imetokea hasara, bado nafasi ipo ya kumwita Bwana. Na miongoni mwa vitu muhimu sana ni vizuri kupunguza manunguniko unapopita kwenye aibu fulani, kupunguza kusingizia. Kweli watu hao walipigwa na Wababeli, lakini wao hawakuwatazama Wababeli na kubaki na hao, walimgeukia Bwana wakasema, tunaomba utukumbuke. Sikia, mnaelewa hapa? Kwa hiyo nisome tena hiyo Maombolezo 5 kifungu cha kwanza tu ili uone hapo anaposema. Anasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, Utazame na kuiona aibu yetu. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Hawana mlango, hawana majibu, hawana nguvu, hawana uwezo, lakini wanamkumbusha Bwana kwamba sawa, hata kama tulikuwa tumekosa, tunaomba kumbuka, uyatazame yaliyotupata, haya mateso tuliyopita nayo, haya ya kutapeliwa, haya ya kunyang'anywa mali zetu, haya ya kuonewa. Baba, yaangalie yaliyotupata, halafu uitazame aibu yetu. Yaani natamani sana kila mtu aende kwenye eneo la kwake, huenda kwenye mkoa wako kuna aibu inapita pale, huenda kwenye kazi yako ya mikono kuna mahali pameharibika. Inawezekana ni shetani ameharibu, au ni mwanadamu ameharibu, au wewe mwenyewe ulikosea pakaharibika. Uende uangalie, umwambie Bwana, tazama haya yaliyonipata, halafu mwambie Bwana, naomba uangalie aibu yangu hii, halafu mwambie Bwana, ondoa aibu hii. Na Mungu ni mwema sana, anaitwa Mungu wa rehema, asiyeshika hasira upesi, anayegeuka upesi, anayesamehe upesi, asiyekuwa na madai mengi mengi. Maana amesema kila mtu ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Ni wewe tu kwenda kwake, umwambie Baba, haya mateso yatosha, hii hasara yatosha, hii kuonewa yatosha, hii kuibiwa ibiwa yatosha, hii misiba misiba yatosha, hii kufilisika yatosha. Umwambie Bwana. Na hakuna aibu mbaya kama ulikuwa mtu maarufu ukaja ghafla ukaanguka. Taifa teule la Mungu ambalo watu walijua ya kwamba hili taifa ni tishio, walipokuwa wanatembea katika safari yao, wametoka kule Misri wanaenda nchi ya Kanaani, mle tu njiani waliosikia habari zao wanasema mioyo yao iliyeyuka. Jamani, hao watu wanatembea na Mungu wa ajabu sana, wakiingia mahali hawashindwi, lakini leo wanakamatwa, wanapigwa, wanateswa. Ilikuwa ni aibu mbaya sana, aibu mbaya sana. Sawa na mtu ambaye alikuwa na uwezo wake kiuchumi, halafu ametembea kwenye biashara kubwa, alikuwa anasaidia, alikuwa akiitwa anaenda anasaidia, lakini ghafla akaja akapigwa, halafu akaanguka, akakosa kitu, akawa omba omba. Ni aibu ya kutupwa mbali. Ndio maana sasa Mungu, kumbuka yaliyotupata. Wameenda kwa Mungu, anamwambia kumbuka yaliyotupata, yani mateso yote haya ya kuonewa, tunaomba kumbuka, halafu uitazame aibu yetu. Wanamaanisha kwamba awakumbuke, awasamehe, awasaidie, awatoe kwenye aibu ili heshima yao irudi tena. Na mimi natamani sana ya kwamba asubuhi ya leo heshima yako iliyopotea irudi tena, iwe ni kwa kiwango gani, irudi tena. Hata kama mtaa mzima walishakudharau, walisema ameisha, lakini tumwambie Bwana, kumbuka yaliyompata huyu ndugu, kumbuka yaliyompata, halafu uiangalie aibu yake, halafu Bwana uingilie kati ili upate kuiondoa. Na Bwana akiondoa, yeye mwenyewe atatukuzwa. Maana ukipata heshima mtu wake, na Mungu anapata heshima, na Mungu anatukuzwa. Kwa nini? Maisha yako ni ya ushuhuda mbele za Bwana. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Ndio, inawezekana umeomboleza sana, inawezekana umelia sana. Wenzetu mpaka waliandika na kitabu wakaita maombolezo, lakini Mungu aliposhuka aliwarudisha tena, aliwaponya tena, aliwapa heshima tena. Hata kama umelia miaka mingi sana, umepewa na jina mtu wa kulialia, umepewa na jina huyu ni maskini, umepewa na jina huyu ni mwenda wazimu. Nakwambia kwamba asubuhi ya leo Yesu akukumbuke tena, Yesu akumbuke tena, aione aibu ulionayo, halafu aiondoe, heshima yako irudi tena katika jina la Yesu. Mwenye kupokea na apokee. Pokea heshima yako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali kweli unaweza ukapita mpaka unaanza kuogopa, na wengine wamechafuliwa sifa zao kwa maneno ya uongo tu. Yaani watu wametokea tu from nowhere, wakaweka pale uongo, wakaongeza na chumvi pale, mtu akapata aibu ya kutupwa, na kumbe hakuwa hivyo. Sio kila mtu aliyeaibika yuko hivyo, wengine wamesingiziwa kabisa.
Unafanya kazi kwa heshima na unawapenda watu wote, lakini unashangaa kule mtaani wanasema huyu anatembea na fulani, anatembea na fulani, huyu ni kahaba. Kumbe wala ni mtu ambaye una nature ya kupenda watu na kuwafurahia watu na kuwasaidia watu, yaani ndivyo ulivyoumbwa na Mungu amekupa neema hiyo, lakini wanaibua kwamba huyo ni kahaba, huyo ni malaya, anatembea na kila mtu. Halafu unashangaa tukipita mtaani watu wanacheka tu, amepita mzinzi, na wala hauko hivyo. Unaanza kusikia mtaani, unajua unaposemwa wewe ni muhuni, yaani unasemwa namna hiyo. Jamani, hata Yesu mwenyewe kuna mahali walimsema vibaya. Yesu ameombea mtu alafu mtu akapona, alikuwa na mapepo, wakasema huyu aliyeponya mtu huyu ana Beelzebuli, maana yake ana mapepo yale makubwa kabisa. Unaona? Lakini akasema jamani, nikitoa pepo kwa Beelzebuli itakuwa ni ajabu sana. Yaani shetani amtoe shetani mwenzake, wapi na wapi hiyo? Ni mara chache wachawi kurogana wao kwa wao, ni mara chache wachawi wanachukuaga mtu mwingine. Kwa hiyo Yesu akasingiziwa ni kama namna fulani ya kuchafuliwa sifa, lakini haitoshi, wakaleta wakamsingizia zaidi kwamba huyu jamaa ni tapeli, anakaa na wanyang'anyi, anakaa na walevi, huyu ni mlevi, huyu ni mzinzi, wakamsema. Lakini Yesu hakushtuka. Haitoshi, wakasema huyu bwana sasa anamtukana mfalme, anazuia na kodi, anasema yeye ndiye mfalme. Ndipo wakamkamata sasa na wakamuua. Nini? Wanataka kumwaibisha. Na wakati wanamuua waliongea maneno ya ajabu ajabu, wanasema sasa alijifanya yeye ni mwana wa Mungu, sasa shuke tumuone. Wakamvua na nguo zake, aibu ya kutupa. Aliyefanya mema, aliyehubiri, amewekwa juu ya msalaba. Alafu unajua ni hivi, ile kufunga ile nepi hapa, wamepunguza makali, alikuwa uchi. Mimi nikwambie ukweli, Yesu alikuwa uchi. Ile kuweka hapa ni wale waliotengeneza ile movie wakaweka hiyo angalau kwamba kuweka heshima ya mtu, lakini Yesu alisulubiwa msalabani akiwa uchi, nguo zake waligawana, walipigia kura, akapata aibu ya kutupwa ambayo haina mfano. Huyu aliyekuwa anagusa watu anamwambia Lazaro toka, wanatoka. Leo amewekwa msalabani na watu maelfu kwa maelfu wamesimama na mama yake pembeni. Tosha. Lakini Mungu ni mwema. Hata walipomweka kaburini wakijua imekwisha, siku ya tatu heshima yake ikarudi, na imerudi mpaka leo ni ya jumla. Siku ya tatu wanaenda kwenye kaburi, wanakuta mwanaume hayupo, amewaachia sanda na jiwe lao na kaburi yao, ametoka. Wakasema jamani, msimtafute aliye hai, amefufuka, hayupo hapa. Walitegemea aibike milele, wakashangaa ametoka. Nami nasema kama kuna watu ambao walitegemea uaibike milele, watashangaa unatoka na heshima mpya, unatoka na upako mpya, unatoka na mtaji mpya. Hautafia kwenye madeni, maadamu Yesu yuko hai, neema yako imefika. Bwana akukumbuke, Bwana akuinue tena, na ile aibu ulionayo aitupilie mbali. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Tuna Mungu anayeishi na anayetukumbuka, hajatusahau. Bwana asifiwe. Tuna Mungu anayeishi, hajatusahau. Tusimame tufanye maombi, tufanye maombi. Inawezekana uko mbali na hapa, lakini uko nasi. Mungu namuomba asubuhi kwamba akumbuke yaliyokupata, halafu aondoe aibu yako. Hayo ndio maombi yetu asubuhi ya leo tukiwa hapa usharika wa Amani Maswa. Naomba Mungu kwamba pale pale ulipo akukumbuke, aangalie yaliyokupata, yale ulioaibishwa. Mungu aingilie kati ili akupiganie, ili akutetee, arudishe tena heshima yako. Na tuombe. Baba uliye mwema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ambaye unawakumbuka watu wote waliopita katika mateso, waliopita katika aibu, wewe ni Mungu akumbukaye watu wake. Maana ulisema ya kwamba watu wako wanapokuja kwako, wanapoomba toba, ulisema unasikia Na unashuka na kuwasaidia. Baba, nasogea tena mbele zako asubuhi ya leo. Inawezekana kuna mtu mahali hapa ambaye amepita katika aibu ya kutupwa, ambaye amepita katika mateso, amepewa na jina mwombolezaji, amepewa na jina mtu wa kulia, amepewa na jina ombaomba, amepewa na jina ni tasa. Wewe Mungu ambaye unakumbuka watu wako, Baba, ninakuomba e Bwana asubuhi ya leo ya kwamba naye ukamkumbuke e Bwana, ukaangalie mateso aliyopita nayo, ukaangalie aibu e Bwana, ukanyoshe mkono wako Yehova, ili Bwana ukatendee muujiza huyu aliyeko hapa Maswa, huyu aliyeko kule Nyashimo, huyu aliyepo kule Kigoma, huyu aliyepo Dar es Salaam, huyu aliyepo Arusha, huyu aliyepo Kenya, huyu aliyepo Mbeya, Baba, kila pande aliye nje ya nchi, hata kule Marekani wanaotuangalia e Bwana. Baba, nyosha mkono wako asubuhi ya leo, ile aibu iliyompata Bwana ukaiondoe asubuhi ya leo, ukainue jambo jipya tena, ukainue heshima yake tena, na wale wote waliosubiria kwamba hataaibika milele, Bwana ukaingilie kati. Mtumishi wako Daudi akasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Baba, nasogea mbele zako asubuhi ya leo, ninamleta kila mmoja e Bwana kwenye mikono yako Yehova, yenye kuwainua wote, kwenye mikono yako Yehova, yenye kuwapa heshima wote. Baba, ingilia kati ya asubuhi ya leo, yale mateso yaliyomtesa yapate kutupiliwa mbali, ile aibu aliyotembea nayo ipate kutupiliwa mbali, heshima yake ipate kurudi. E Bwana, asubuhi ya leo ikiwa ni tarehe 2, mbingu zako zikaandike ya kwamba kuna mtu alipata heshima tena, kuna mtu aliinuliwa tena, kuna mtu aliponywa tena. Maana peke yako ni jemedari, maana peke yako ni Bwana, wala hakuna mwingine zaidi yako. Nami natuma upako wako Yesu kila mahali ambako watu wako wanategemea kupokea, Bwana wapate kupokea asubuhi ya leo. Pokea heshima asubuhi ya leo, pokea baraka asubuhi ya leo, pokea neema asubuhi ya leo, pokea uzima asubuhi ya leo. Bwana akukumbuke asubuhi ya leo, hayaangalie mateso ulionayo halafu hayaondoke, iwe katikati ya jamii. Mateso toka, mwachie huyu mtu. Magonjwa toka, mwachie huyu mtu. Laana za umaskini toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu mwenye nguvu na uwezo, e Bwana, wewe utendaye miujiza, tunaitabiria mema siku ya leo tena, ya kwamba ikawe siku njema yenye baraka tele. Waongoze watu wako mmoja mmoja kwenye kazi zao za mikono, Bwana ukatembee na wao kwenye kazi zao za uzalishaji, Bwana ukatembee nao. Roho ya madeni yasiyolipika toka, achia maisha yao. Roho ya madeni yasiyolipika toka, achia maisha yao. Baba, ukafungue mlango na neema ili aweze kulipa deni lake. Baba, fungue mlango wa neema ili aweze kupita tena. Huyu aliyekata mtaji, Baba umkumbuke tena, ukampe neema tena ili apate mtaji tena. Huyu aliyefukuzwa kazi kwa utapeli na udanganyifu, Baba ukaingilie kati aweze kupata kazi tena. Wewe ni Yehova aliye hai. Huyu aliyeachwa yatima, Bwana umkumbuke na kumpa neema tena. Huyu aliyeachwa mjane, Bwana mtendee muujiza. Huyu aliyedhulumiwa, Bwana kamrudishie mara mia, maana peke yako ni jemedari, maana peke yako ni Bwana anayetenda miujiza. Asante Mungu wa uzima, sikia maombi ya watu wako e Bwana, sikia kilio chao e Bwana, upate kujibu na kutenda. Wako wanaopitia changamoto mbalimbali, wengine changamoto za magonjwa, magonjwa yasiyotibika, wametumia dawa miaka na miaka, lakini kwa mkono wako Yesu na damu yako ya uweza ambayo ndio dawa ya kweli, na ituma hiyo damu yako Yesu kwenye mwili wake e Bwana ikapite. Pokea uzima asubuhi ya leo. Hayo magonjwa sugu na yaamuru sasa, toka, mwachie mtu huyu. Magonjwa sugu toka, mwachie mtu huyu. Kila mapando ya kipepo yaliyopandwa kwenye mwili wake, maradhi mbalimbali, toka, achia mwili wake. Pokea uzima asubuhi ya leo, pokea uzima asubuhi ya leo. Kila mateso ulionayo yaliyodhoofisha mwili wako, toka, achia, pokea uzima asubuhi ya leo. Jesus, Mungu wetu mwenye baraka tele, tunakuomba e Bwana, hata siku ya leo tunapoondoka nyumbani mwako na kuelekea makazini kwetu, ulinzi wa damu yako Yesu utembee na kila mtu huyu aliyeko hapa na aliyeko mbali nasi e Bwana, duniani mahali mahali, natuma ulinzi wako Bwana, ya kwamba siku ya leo ikawe siku njema kwake, na wale wote waliopanga kumharibia siku, Bwana ukawapinge wakanyamaze kimya. Mahali pake pa kazi pawe ni salama, kwenye kazi yake mikono pawe Bwana salama. Baba, ulinzi wako utembee na kila mmoja wetu, na amani yako inayopita akili zote Bwana itutunze. Pokea sifa.
Yesu Kristo, ninaombea nchi ya Tanzania, Bwana ukaibariki. Ninaombea mji wa Maswa, Bwana ukaubariki. Naombea familia moja moja, Bwana ukaibariki. Naombea mtu mmoja mmoja, Bwana ukambariki. Kila mahali uwepo wa damu yako Yesu ukatembee Bwana. Asante kwa ajili ya asubuhi njema ya leo, tunaposogea kwako kuleta kwako sadaka e Bwana ya asubuhi Mungu ya leo, Bwana ukaibariki, uweze kuituma itende kazi shambani mwako, nasi utukumbuke daima na kuangalia aibu yetu na kuiondoa kabisa, ili Bwana upate kutukuzwa. Pokea sifa na heshima Kristo, maana peke yako ni Bwana, wala hapana mwingine anayeweza kutenda miujiza, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Tutulie, tupokee baraka za Bwana. Baada ya hapo utaenda kazini na Mungu atakuongoza. Bwana akubariki na kukulinda, aangaze uso wake akufadhili, ainue uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Yesu akutunze, uwe na siku njema.